Amani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo katika mwezi wa Ramadhani huu, Ramadhan Karim, na tunaendelea na mfungo, ndo fungo la mwisho hili tunaendelea kumalizia. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa pumzi tumalize vizuri Ramadhani yetu. Wimbo ya Moyoni, idea yake ni kutokana na maisha ambayo mimi nimepitia, maisha ya mahusiano ambayo nimepitia. Nimepitia katika mahusiano mengi sana, na mahusiano nilopitia, kuna mahusiano ambayo yalinipa furaha na kuna mahusiano ambayo yaliniletea huzuni na kuna mahusiano ambayo yalitengeneza vidonda ndani ya nafsi yangu, vidonda ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo ikafika sehemu kwamba nikasema yale yote nilopitia katika swala zima la mahusiano, na ikiwa sasa hivi nimepata mwenzangu na nimeoa na nikiwa na familia ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Wairith. Sasa naweza nikazungumza yale yaliyotokea ikiwa mimi ni msanii na ni sehemu ya kioo cha jamii vile vile kuweza kufikisha hisia zangu kwa mashabiki zangu wapate kunielewa kile kitu ambacho kinachosumbua katika nafsi yangu. Tukizungumzia swala la kuwa na familia na ikiwa kama mwanamuziki nimeoa, na mengi yanazungumzwa kwamba mwanamuziki akioa anakuwa afanye vizuri katika swala zima la music. Hapana. Cha kwanza, hakuna kitabu cha dini kilichoandika kwamba mtu akioa ndoa yake inakuwa na nuksi au ndoa yake inakuwa na matatizo fulani. Hakuna kitabu kilichoandika hicho. Mwenyezi Mungu amesema tuoane, tujazane katika ulimwengu, na pia kuoa ni suna ya Mtume. Kwa upande wangu mimi sikiamini hicho, na pia hata wife pia mwenyewe haamini hilo. Kila kitu bwana kinaenda kwa wakati wake. Kwa upande huo siwezi kukataa kwamba hakuna watu wasichana ambao hawatamani, wapo wanaotamani, lakini pia ukiangalia kwa upande wa pili, unajua kibinadamu ukishafika sehemu kwamba unajua kila mtu kaandikiwa swala la kuoa, sio wote walooa. Kuna wengine hawajaoa mpaka sasa hivi wana miaka zaidi ya 50 hawajaoa, lakini kijana mdogo nimeweza kuoa. Sasa ukizungumzia kwamba wale wanaotamani kwamba kuwa naamini siku moja nitakuwa naamini, lakini amesikia Amini ameoa, ndoto zake anaamini zitakuwa zime. Mimi naruhusiwa bwana, mimi mtoto wa Kiislamu bwana. Naoa hata 12 ili mradi huku nikipeleka kuku na huku nipeleke kuku. Huku sio kunde afu kunapeleka kuku. Kwa hiyo haina shida hiyo. Ndio maana nikazungumza mara ya kwanza, kuna mahusiano ambayo yalinipa furaha na kuna mahusiano ambayo yalitengeneza majeraha ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo na swala zima la kuandika nyimbo za aina ya kutendwa tendwa sana, si mimi peke yangu ambaye natendwa. Kuna wananchi kibao ambao wanaumizwa na kuna wasanii kibao pia ndani ya mapenzi pia wanaumizwa vile vile. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kuangalia lile tukio ambalo mimi nikilizungumza ndani ya jamii, hii jamii itachukuliaje lile tukio na watalifurahia kwa namna gani au kwa asilimia ngapi. Ndio kikubwa ambacho mimi ninachokifanya, lakini sio kwamba kila siku naumizwa. Hapana, mbona furaha napata sasa hivi? Furaha iko kubwa, furaha ambayo inapendeza, furaha ambayo hata watu wengine pia wanaiona vile vile. Yeah. Video imeshaisha tayari na ililetwa jana katika kuangalia sehemu mbili tatu, nikasema inabidi picha hii ibadilike, kitu fulani kiongezeke. Kwa hiyo nafikiri ndani ya wiki hii panapo majaliwa video itatoka. Gemini bado ipo, Gemini ya Amini na Barnaba bado ipo na inaendelea kufanya kazi na tunaendelea kurekodi vile vile, ila kwa sasa hivi tumesimama kwanza swala zima la kundi, tunafanya nyimbo zetu sisi wenyewe kwanza mmoja mmoja, alafu baadaye tutakuja kutoa nyimbo ya kundi kama tulivyofanya katika Wai Mimi. Yeah. Sasa hivi ni non-stop. Kweli nilikuwa nipo kimya kwa matatizo yangu tu mawili matatu pale ya kifamilia na nini na vitu vingine, lakini pia ndani ya matatizo pia nilikuwa naweza kujiandaa na kuandaa nyimbo nzuri ambazo kama unavyozisikia sasa hivi ya Moyoni. Hapo katikati nilitoa wimbo wa radio na radio umefanya vizuri vile vile, lakini nimebambikia wimbo mwingine juu yake ambao unaitwa ya Moyoni. Kwa sasa hivi ni bumper to bumper, ni mbwa kala mbwa.
Hiyo pete vipi? Inahusiana na mambo yetu au?
Hii hauhusiani kabisa. Urembo tu, msiogope jamani. Ila ukigusa shauri yako. Kikubwa ambacho mashabiki zangu wanatakiwa wakitarajie ni kazi nzuri kutoka kwangu, kazi ambazo nitazozitoa kwa ajili yao, wanaweza watajifunza kupitia nyimbo ambazo mimi nitakuwa naimba, wataburudika pia kupitia nyimbo mimi ambazo naimba, na vile vile na kitu kikubwa ambacho nataka nikifanye kusaidia wasanii wenzangu ambao mimi nasumbuliwa sana kwenye simu kwa ajili ya kuandikia watu nyimbo na kuwasaidia kuweza kuwarekodi na kuwatoa. Kwa hiyo nataka kuna kitu nikifungue, sitaki kusema sasa hivi wanaweza kaiba idea. Kwa vitu vizuri vinakuja, mashabiki zangu, najua mashabiki wapo ambao wenye ndugu zao wanaimba, najua naweza nikawasaidia, japokuwa sijui ni shabiki gani ambaye na ndugu yake anaimba, lakini itapofika sehemu nitapotangaza kwamba kuna kitu fulani nakifanya, basi najua nitakuwa nimesaidia watu wengi na kuwapa ajira watu wengi, kwa sababu muziki ni sehemu ya ajira sasa hivi kwa vijana. Ungenitajia jina bwana Harakati za Bongo vipi? Kikubwa Ivra bado yupo na Ivra namsaidia, nimemwandikia wimbo wa kwanza Shusha, Na wimbo wa pili unaitwa Jisikie Huru, nao ameutoa pia, unaanza kufanya vizuri. Unajua nyimbo zake nazo zinakuwa zinakwenda taratibu kama baba yake vile vile. Kwa hiyo yupo nafanya naye kazi mdogo wangu, namsaidia kwa hali na mali, chochote anachokihitaji mimi naweza kumfanyia. Kuna project nataka nifanye na Enock Bella, alokuwepo ya Moto Band. Kwa hiyo sasa nikizungumza Enock Bella, sio mnajua ni mziki wa aina gani hapo utakuja kufanywa. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Yeah. Process zipo tayari, nimeshaongea na C9, kwa hiyo kuna taratibu tutakao tuzifuate tuzimalize, na Enock Bella mwenyewe yuko tayari kabisa kusubiri hiyo collab na tuweze kuja kufanya maangamizi, dunia itikisike. Kigezo cha kwanza, asije mikono mitupu. Yale mambo ya bure bure sasa hivi yameshaisha, kwa sababu mara kwanza nilikuwa natengeneza platform ya kazi yangu mimi ionekane ni nzuri na nitambulike katika nchi ya Tanzania na sehemu zingine pia jirani vile vile. Kwa hiyo nishaitengeneza tayari. Kwa hiyo nishatoa nyimbo nyingi za bure, lakini sasa hivi kigezo cha kwanza lazima mtu uje na mkulabita, mkulungula, mlungula uje nao, mlungula wa maana, ili tukae mezani tukubaliane kwamba mimi sasa hivi wimbo naandika milioni 2. Unakuja naandika wimbo milioni 2, bwana mzee, mimi hapa bwana kuna milioni 1.5, milioni 1.5, okay, sikiza kuna nyimbo hii hapo, umesikia, umeipenda, sijaipenda, basi leta idea, kuna idea hii, basi tushare idea. Mimi naandika ile idea yake katika notebook na isave pale, nikisha save nakaa nayo usiku natulia naisoma vizuri, na mimi nakuwa nabadilisha pale, nikishabadilisha nakaa sasa naanza kuandika. Kwa kigezo cha kwanza lazima aje na hela, mlungula muhimu ili maisha yaende. Na kigezo cha pili, nataka ninapoandika wimbo lazima utendee haki kama vile mimi ninavyotaka, kwa jinsi nilivyoandika ule wimbo, kwa sababu mimi ninavyoandika wimbo huwa naangalia na mashabiki wanaopokeaje, huwa naangalia na wimbo unafikaje, lakini kwa vile ninavyotaka mimi aimbe yeye. Bado hawajatokea, ila nimeandika nyimbo nyingi sasa hivi kama za gospel, nimeandika na kuna nyimbo za amani, nimeandika za wasanii tofauti.
Unawezaje kuandika nyimbo za gospel ikiwa wewe ni mtu wa, yani wewe ni Muislamu afu unaandika gospel?
Ya, mimi kama mchezaji mpira mimi bwana kilaka, nacheza namba zote na napiga miguu yote. Kwa hiyo mchezaji mpira ambaye anapiga mguu mmoja tu huyo kidogo anakuwa na tatizo, lakini mimi napiga mguu wa kulia na wa kushoto. Uwezo wa kuandika nyimbo za gospel ni kutokana tu na kipaji ambacho nilichogewa mimi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama nimegewa kipaji, kwa na kipaji changu naweza kukitumia katika sehemu yoyote ile. Si upande wa Uislamu, si upande wa Kristo. Kwa kote kote na benefit vizuri. Yeah.
Kuona msanii akija umwandikie kaswida inawezekana.
Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitaandika, inawezekana.
Okay. Kitu gani ambacho unaweza ukakisema cha mwisho?
Kikubwa nachoweza kusema kwamba mashabiki zangu wazidi kunisapoti katika muziki wangu. Pia wakitaka kupata habari zangu nyingi kuzijua, wanaweza wakanifollow katika mtandao wa Instagram unaandika Amini TZ, na Twitter unaandika Amini TZ, na Facebook unaandika Amini Mwenye Mkuu. Habari zangu nyingi utazipata. Pia naamini katika wimbo huu mpya wa Ya Moyoni, wengi watajifunza kupitia wimbo huu, na hata walioondoka katika mapenzi watarudi katika mahusiano yao kupitia wimbo huu, na watadumisha mapenzi yao kupitia wimbo huu. Bwana, nawapenda sana, tuko pamoja na tuendelee kurequest wimbo huu katika redio zetu Tanzania na nje ya Tanzania pia vile vile. Yap, na mzazi kama una mtoto ana kipaji basi mruhusu aendeleze kipaji chake, usimnyime uhuru wake. One love. Amini hapa aka muuza maneno, sio muuza sura.